Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi kutatua mgogoro wa wafugaji na wakulima katika kijiji cha Madendego. Ametoa agizo hilo baada ya baadhi ya wakulima kulalamikia kuhusu wafugaji kuvamia mashamba yao. Ulega amesema viongozi na watendaji wa halmashauri hiyo wanapaswa kukaa pamoja na wakulima na wafugaji kutatua tatizo haraka kabla halijaleta madhara.
Mje hapa Madendego sasa, kae na wananchi hawa, mtafute suluhu hapa na hawa wafugaji muweze kucontrol ili tatizo lisiendelee kutokea eneo hili. Au mnasema jamani? Sawa. Waje mara moja kutafuta hiyo suluhu, na namna yake ya kutafuta hiyo suluhu ni kwamba waandae eneo jingine. Kama hapa palitakiwa ng'ombe 3,000, wabaki hao 3,000.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nyamandukudugu Nasoro Mpokwa amesema wakulima wameingiwa na hofu kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya wafugaji kuvamia mashamba yao.
Tatizo tulilonalo sisi kubwa kubwa la ng'ombe. Ng'ombe hao wanatoka kijiji cha Somangasimu, kijiji ambacho kwenye utaratibu ukienda kuzungumzia hata wilayani wanasema kwamba hapa ratiba ya kupokea ng'ombe Somangasimu hakuna, lakini wao wamewapokea ng'ombe tena wamewazidi wengi. Malisho yote yanafanywa katika kijiji chetu sisi, yani kijiji changu mimi Manungutungu ndio kijiji ambacho kinafanywa malisho kwa ng'ombe kutoka Somangasimu. Yani mpaka sasa hata wale wakulima sasa hivi wanavunjika moyo kwa sababu kila wanachokipanda ndicho wanachokula ng'ombe, na panafika mahala hata hao wananchi sasa hivi hawana amani tena na hao ng'ombe, manake sasa hivi wanaingia hata na wao kugombana, kwa sababu mtu anapondia chake anakuwa akubali, anamwendea mfugaji, mfugaji na yeye anamwendea mkulima. Kwa hiyo kwa taratibu hizo ina maana kwamba.
Nikiripoti kutoka Kilwa, Mwanja Ibadi wa MCL Digital.